Aliyekuwa jaji mkuu Evans Gicheru amefariki. Kifo chake kimetangazwa na jaji mkuu wa hivi karibuni ambaye amestaafu David Maraga Jumamosi asubuhi. Katika nukuu, Maraga anasema, "Ninahuzunika kutangaza kifo cha jaji mstaafu Evans Gicheru kilichotokea leo Jumamosi asubuhi Disemba tarehe 26." Maraga alimtaja Gicheru kuwa mtu aliyekuwa mnyenyekevu na mchapakazi wakati wake kama mfanyakazi wa umma. Kwa niaba ya idara ya mahakama JSC na kwa niaba yangu, natuma rambirambi kwa familia yake kutokana na pigo hili. Ninawaombea Mungu awape nguvu wakati huu mgumu, alisema Maraga. Maraga amesema idara ya mahakama imempoteza mtumishi wa umma mwaminifu, kiongozi anayejikusuru, mtaalamu na mnyenyekevu. Miongoni mwa viongozi waliomwomboleza Evans Gicheru ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye amesema, "Namkumbuka jaji mkuu mstaafu Evans Gicheru kuwa mwanasheria na mtu ambaye tulitumia mabega yake kubeba zigo la kurejesha heshima kwa sheria katika mpito wa uongozi wa mwaka wa 2002." Gicheru aliteuliwa kuwa jaji mkuu na rais mstaafu Mwai Kibaki alipochaguliwa mwaka wa 2003. Alihudumu katika wadhifa wa jaji mkuu wa 12 wa Jamhuri ya Kenya na akawa na hatamu ndefu zaidi ya uongozi Afrika katika historia ya Kenya kabla ya kustaafu mwaka wa 2011. Kabla ya kuwa na wadhifa huu mkuu, Gicheru alifanya kazi ya uwakili katika ofisi ya mwanasheria mkuu na pia afisa wa utawala katika ofisi ya rais. Aliteuliwa jaji wa mahakama kuu mwaka wa 1982 na mwaka wa 1988 akateuliwa jaji wa mahakama ya rufaa. Mwenda zake ameacha mke Margaret Gicheru na watoto 7. Buriani Evans Gicheru.